Asanteni jamani, karibuni. Kama ambavyo ametangulia kusema Msigwa, hizi ndio headquarters, makao makuu yetu ya taasisi yetu ya Dadahood. Najua mmeweza kuona tukifanya shughuli mbalimbali, lakini pia hamkuwahi kuona address yetu iko wapi au wanapatikana wapi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pia mmeweza kuwa miongoni mwa walioweza kufahamu kabisa sasa address ya Dadahood iko sehemu fulani. Mi naitwa Mkue Sale, lakini wengi wananifahamu kama Mami Baby. Ni mtangazaji kutoka Clouds FM, lakini pia ni founder na CEO wa taasisi yetu ya Dadahood. Taasisi ya Dadahood of course tumejidhatiti zaidi kutumia ubunifu, burudani, lakini pia wasanii na watu mbalimbali maarufu katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Walengwa ni wasichana, watoto wa kike, na kupitia watoto wa kike tuliopo kwenye tasnia ya ubunifu, burudani na umaarufu wetu, basi tunautumia kwa ajili ya manufaa ya kuijenga kesho ya wasichana wenzetu. Na wasichana wenzetu wako wapi? Wengine wako mtaani, lakini kuna wengine wako shule, wako sehemu mbalimbali, ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata kama hatuwafikii moja kwa moja, lakini tunakuwa tunatoa pia knowledge kwa ajili ya ku build up mindset zao na at least waweze kujitambua na waweze kujua ni njia gani ambazo wanatakiwa kwenda. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi yetu ya Dadahood, leo tarehe 15 Disemba, napenda kutangaza kwamba tamasha kubwa lile la kijamii la The Orange Concert kama ambavyo mnaona huku nyuma litafanyika kwa msimu wa pili, litakafanyika kwa mara nyingine tena tarehe 8 Machi mwaka 2023. Tarehe 8 Machi tunafahamu ni siku ya wanawake duniani, ni siku ambayo tunasherehekea mafanikio mbalimbali ambayo watoto wa kike wanayafanya. Kwa hiyo sisi kama ambavyo mtakumbuka, mwaka huu pia tuliweza kufanya tamasha hili la The Orange Concert ambalo linalenga kuleta mabadiliko katika jamii, na kama mtakumbuka tulifanikiwa kuchangia timu ya watoto wa kike, timu ya wanawake ya Twiga Stars, na mwaka unaokuja pia tunalenga hivyo hivyo kuleta mchango katika sekta nyingine kwa kuwalenga mabinti, hivyo pia tutawataarifu ni social cause gani nyingine ambayo tutaifanya. Kama tuliweza kufanya hiyo fundraising kwa ajili ya Twiga Stars na ikasaidia kuwasogeza kidogo kwenye mambo yao ya mpira, na kama ambavyo mnajua timu za wanawake kidogo zinasahaulika tofauti na timu za watoto wa kiume. Kwa hiyo tuliona kabisa ni jinsi gani ambavyo tumetengeneza impact kubwa kabisa katika kuwapush ama katika kupush soka la wanawake. Kwa hiyo baadaye pia kadri muda unavyozidi kwenda tutawatangazia pia tutajikita kwenye social cause gani na tutashirikiana na wizara gani kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wenzetu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba kutambulisha pia kipengele kipya katika The Orange Concert ambayo tutaifanya mwakani tarehe 8 March 2023. Huo ni msimu ujao. Kwa mara ya kwanza katika The Orange Concert tutakuwa na tuzo za wasichana. Tumeona kuna tuzo mbalimbali zinafanyika, lakini mara nyingi zinalenga wanawake ambao tayari wameshahaswa hapa katikati, wako kule, lakini kuna wasichana wengi ambapo sasa hivi ninavyoongea wanapambana katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuitengeneza tu jamii na kutusogeza mbele kwa ajili ya jamii nzima ya watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tuzo za wasichana katika tasnia na sekta mbalimbali ambayo tutaita The Orange Awards kama ambavyo mnaona The Orange Awards. Kwa hiyo tumekuwa na wasichana na mabinti wengi wakifanya mambo makubwa ya kuleta mchango katika maendeleo ya uchumi, kijamii. Hivyo taasisi yetu ya Dadahood imeona kuna haja ya kuwatambua na kuwapa pongezi na kuwapa hamasa na kuwahamasisha wasichana wengine wenye ndoto kuwa wasichana bora baadaye. Mkiangalia industry yetu, kama ndugu zangu waandishi wa habari, mimi najua tuko kwenye industry yetu kwa pamoja, lakini mara nyingi tunapenda zile story ambazo zina drama, lakini tunasahau kuna upande mwingine wa wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwa ajili ya kutengeneza kizazi bora. Hawa pia nayo inabidi tuwatazame kwa macho mengine tofauti na kuchimbua, tuone wanafanya kitu gani. Tuwatengeneza generation ambayo itakuwa nzuri sana kipindi cha baadaye, na kuliko tu tuna generation ambayo ina madrama queen, leo ana hiki, leo ana hiki, umeelewa? Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo. Kwa hiyo tuzo hizi za The Orange Awards Tunazitambulisha leo kwenu na zitalenga sekta ya burudani, biashara na kijamii. Lakini pia Msigwa ataongezea baadaye.
Yeah.
Unajua Dadahood kwa mtu ambaye anaangalia anaweza kusema ni watoto wa kike peke yake, lakini utashangaa mbona tuko na Msigwa. Kwa hiyo watoto wa kike peke yetu lazima pia tutashirikiana na watoto wa kiume. Kwa hiyo Msigwa naye atazungumzia kwamba hii the Orange Awards ina maana upande wa kiume pia hakuna watu ambao wanajitahidi kutujenga watoto wa kike ama kutushika. So atalielezea baadaye. Lakini siku ya leo tumetambulisha ujio wa tuzo hizi, hivyo tunawaomba Watanzania na wasichana wote waanze rasmi kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Of course tunatumia Dadahood pale Instagram, Twitter pia tunatumia Dadahood, Mami Baby TZ, Msigwa, ili uweze kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Tutakuwa tunatangaza vipengele ambavyo vitakuwa vinawaniwa katika tuzo hizi, lakini pia judges ambao watahusika katika mchakato mzima wa tuzo. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuruni, asante sana. Kama kutakuwa kuna kingine, namkaribisha mkurugenzi na msimamizi wa miradi kutoka hapa Dadahood Initiative, kama unacho cha kuongezea Msigwa, karibu.
Asante sana. Nadhani kama CEO alivyosema, tutakuwa tuna kipengele, tutakuwa tuna component mpya kwenye Orange Concert msimu wa pili ambao tumeita Orange Awards, na kama alivyosema, malengo yetu makubwa ni kwamba kuna wasichana wengi wanapambana kuweza kupursue career zao, lakini wengine wameshafanikiwa, lakini hawapati ile acknowledgement, hawapati ile pongezi. Lakini pia tunajua tamasha hili linajikita pia kuweza kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo moja ya dhamira kubwa, tunaamini kwamba wasichana wanapitia changamoto nyingi. Kwa changamoto ambazo wanazipitia, tunataka ku make sure kwamba tunawapa moyo, tunawapa moyo na kuwapa encouragement kwamba wanaweza na wanaweza wakafika mbali zaidi. Lakini pia kama alivyosema CEO kwamba kuna wasichana wengi ambao wanatamani kufikiza ndoto zao, lakini wanahitaji kuona mifano. Kwa nataka tuibue mifano ya wasichana wengine wa kuigwa kwenye sekta mbalimbali, kwenye burudani, kwenye biashara, kwenye jamii, kwa sababu hata kama umesema upande wa burudani, kuna wasichana wanafanya entertainment industry, lakini for a long time hawawi recognized. Kwa hiyo kuna presenters, kuna DJs. Nadhani vipengele vitatangazwa ambavyo naamini kwa wasichana ambao kwenye industry ya burudani wanaweza wakasema kweli Orange Awards is for them. Na tunaamini kwamba kupitia tuzo hizi zitakuwa ni tuzo za mabadiliko, ni tuzo za kuleta hali na hamasa na kujenga uimara wa msichana. Kwa hiyo niseme tu nishukuru sana na Watanzania niwaombe wakae karibu na kurasa zetu, lakini pia mapema baada ya press conference hii tutatoa utaratibu mwingine wote kwa ajili ya wao kuweza kushiriki. Kwa hiyo nadhani labda kama waandishi habari kuna maswali, naomba niwakaribishe. Seti ya mwaka huu mwezi wa tatu tuliweza kuchangia sema amount ya ahadi zilikuwa zaidi ya milioni 300, lakini tunashukuru Mungu kwa asilimia 80 watu ambao waliahidi waliweza kuchangia, na mchango ule ulitumika kuwasaidia Twiga Stars nadhani kwenye shughuli zao za kwa michuano ya CAF ni CAF nadhani wasaidia kwenye michuano ya CAF, na kama unavyojua uendeshaji wa uratibu wa shughuli za mpira zina gharama kubwa sana. Kwa kile kiasi kidogo kidogo kilisaidia kwa sehemu ndogo ya shughuli zao zote. Lakini pia Orange Concert kwa mwaka huu ililenga pia kwenye upande wa kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia uliopo kwenye tasnia ya football kwa wanawake. Kwa hiyo kwa kiasi kile kile kilisaidia pia kutoa knowledge kwa wasichana ambao kwenye football industry. So hata Orange Concert ya inayokuja itakuwa na social cause, lakini ikiwa inalenga kutoa elimu pia kwa wasichana kujitambua na pia na jamii juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Nadhani kuna kitu mkurugenzi alisisitiza, alinitaka nikizungumzie uwepo wa wanaume kwenye tuzo za Orange Awards. Tunatambua na tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine pia wanaume tuna role kubwa kuhakikisha usalama wa msichana au ku contribute maendeleo ya msichana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tutatambua pia kwa wanaume au wanaume ambao wana contribute kwenye growth au kwenye success ya msichana kwenye jamii yetu. Kuna watu wana forums, kuna watu wanatoa opportunity, wana platforms, wana nini special kwa ajili ya wanawake, lakini wao ni wanaume. So kama Dadahood pia tuna acknowledge hilo, naamini itakuwepo as well.
Swali la mwisho, nakumbuka mara ya mwisho tulipokuwa kwenye Dadahood mlituita pale Legends.
Yeah.
Mlikuwa na Nandy nafikiri.
Yeah.
Sijajua bado mpo wote kwenye Dadahood au yeye ana majukumu mengine leo.
Yeah, ni swali zuri sana.
Swali zuri pia.
Yeah, of course.
Ilikuwa ni hata nitalijibu eh.
Okay.
Yes, ile ilikuwa ni partnership ambayo tuliingia na Nandy kwa ajili ya kufanya project ambayo ilikuwa inaitwa Funguka Campaign. Yes, Funguka Campaign ilikuwa ni kwa ajili ya kurudi hivyo hivyo kwa jamii na kuangalia ni changamoto gani ambazo wanazitumia kama wanazipitia. Kama sasa hivi mtagundua kumekuwa kuna hii vitu ambavyo tunavipigia kelele kuhusiana na afya ya akili. Unaona fulani sijui amefanyia ukatili huu wa kijinsia, huyu ameuawa, huyu amefanya yes. Kwa hiyo tukasema jamani, kuna kila sababu ya kuzungumza na hawa watu ili tujue ni kitu gani hasa ambacho kinawasumbua. Ukishare huyu, akishare yule pale, unagundua kwamba mwenye tatizo sio mimi peke yangu, na hapo hapo tutatafuta njia ya kwenda. Lakini kama ambavyo mnajua Nandy amekuwa kwenye safari ya maternity wanasema, kama mtakumbuka kipindi kile tumeanza alikuwa yuko katika ujauzito, akaja akajifungua, akaja kwenye ndoa. Kwa hiyo hii kidogo tumeipa time, ni kitu ambacho kipo na tutakifanya kwa siku za usoni. Yes.
Na kwa
Mnatarajia kuangalia wizara gani mtafanya nayo na ili kuangalia kama ni michango ipi itatolea au mnataka itoke. Mmeshawaza labda kwenye afya ama kwenye nini, kwa sababu tunaona wasichana wako katika sekta nyingi pia.
Yeah, umeongea vizuri. Of course Orange Concert ya 2023 tunataka tuangalie, tutatambulisha rasmi, lakini tutaangalia sehemu ambapo wasichana wengi wanaweza wakanufaika na ile initiative tutakayoifanya au sehemu ambapo tutagusa wasichana wengi na kwa ukubwa wao. Kwa hiyo tunafanyia kazi na sisi pia tunafanya research, tunafanya tafiti kujua kwamba je, tatizo hili kwenye jamii lina athari kiasi gani, sehemu gani, kwa sababu pia tusiangalie tu hata sio Dar es Salaam, mikoani na sehemu zingine, country wise, kwa nchi kwa ujumla, je, ni sehemu gani wasichana wanapata changamoto zaidi?
Yeah.
Kwa hiyo tutatambulisha kadri tunavyozidi kwenda kuelekea kwenye tarehe 8 Machi, lakini ni program ambayo itakuwa rasmi nadhani kwa mwaka huu kama tutafanya fundraising, lakini itakuwa in a very unique way. Nadhani itakuwa ni ya tofauti sana. Kwa hiyo fundraising program ya Orange Concert ijayo mapema tuta introduce kwenye namna ya tofauti na upekee, na tunahakikisha kwamba ni fundraising ambayo itatoa nafasi ya kila mmoja kushiriki, kwa sababu changamoto ambayo tulipata kwenye Twiga Stars, kuna watu wako nje ya nchi walikuwa wanataka kusupport Twiga Stars lakini wanashindwa. Kuna watu wako maeneo mbalimbali, lakini kutokana na mfumo ambao tulikuwa tumetengeneza na muda hatukuweza kuwafikia. Kwa hiyo this time around itakuwa ni social cause ambayo tunaamini inaweza ikaleta impact kwa wasichana wengi zaidi, lakini pia jamii kwa ujumla, wote tukashirikiana kuweza kuitatua.